Uchawi, uchawi, uchawi. Sijui uchawi una faida gani kwao, na hawa viumbe sijui huwa wanajisikia raha kutuangia nyakati za usiku. Huenda kwao ni burudani. Sasa katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio yaliyofanikiwa kuwanasa wachawi hapa hapa Tanzania. Leo hatuendi mbali. Enjoy. Tukio hili lilitokea hapo Zanzibar. Mchawi huyu alikuwa na rafiki yake ambaye ndo huyo kajigeuza kuwa mbuzi. Anasema kwamba walikuwa wanaenda katika kikao cha kula nyama, mara ghafla wakajikuta wameanguka katika mazingira ya ajabu.
Oya vipi? Wewe ni nani bado kuelewi?
Mimi ni mtu tu kama nyinyi mnavyojikuta.
Unatoka wapi?
Mimi natokea Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi usiku huu? Ah, mwache mwache usiku ampiga, ngoja tumoji kwanza afu nampeleka polisi. Na huyu nani huyu?
Huyo ni Huyu ni mwenzangu, lakini sasa baada kuanguka, maana tulikuwa tunapita kwenye area hii, baada ya kuanguka yeye
Mbona anakurambaramba?
Mbona mbuzi
aka nini akajigeuza fasa fasa. Sasa mimi siwezi kujigeuza kama anavyojigeuza yeye.
Sisi tunamwona mbuzi huyo, unasema mwenzio vipi? Au mwizi wa mbuzi wewe?
Si mbuzi huyu, si mbuzi kabisa huyu, huyu si mbuzi.
Apigwe huyo.
Ah, msimpige, msimpige. Ngoja kwanza. Msimpige, msimpige. Umesema unatoka wapi?
Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi, umekuja huku hani kufanya nini?
Kwani nilikuwa napita, nilikuwa naenda Ngazimia kule kwenye mbuyu, sema ndo nime hapa kama kuna uzio fulani, naona ndege yangu haiendi tu, nikaanguka pu, nikaangukia hapa kwenye makaburi. Waga sie wanga tukianguka tunakuwa tunaanguka kwenye makaburi.
Ah, msimpige, msimpige.
Apigwe huyo.
Kwa hiyo huko ulikoenda, ngoja kwanza, nyamazeni, nyamazeni. Huko ulikuwa unakaenda ulikuwa kufanya nini? Oh, usimpige, usimpige mwanangu. Mwanangu wewe. Usimpige, usimpige.
Kule leo kuna kikao kule.
Kikao cha nini?
Kijana huyu anasema kwamba walikuwa wanaenda na rafiki yake katika mbuyu mmoja. Kulikuwa kuna watoto watatu na mtu mzima mmoja, ndio walikuwa wanaenda kumla nyama usiku huo. Kwa bahati mbaya wakajikuta wameanguka hapo.
Kikao cha nini?
Chakula nyama, maana tuna watoto wadogo watatu na mtu mzima mmoja.
Ah, bora
Ah, msimpige, mwacheni, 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 mwacheni. Msimpige, msimpige, mwacheni, mwacheni. Kikao cha nini?
Kikao tu kama yani kikao chetu cha kula nyama watoto wadogo. Ilikuwa.
Ah, huyu bora apigwe
Sasa wewe mwanga, mbona mtoto mdogo? Wakati wewe mwanga, mwanga anakuwa mtoto mdogo kweli?
Hapana, nimerisi.
Mimi najua wanga vizee wala watu wazima nini wanga wewe eh?
Nimerisi.
Umerisi kutoka kwa nani?
Nimerisi kutoka babu yangu. Alilazimisha sana. Mimi sipendi, lakini akaniambia kama sijafanya mambo haya kurisi wanga.
Oya.
Tukio hili lilitokea hapo Chalinze. Mchawi huyu alifanikiwa kunaswa na kamera mchana kweupe. Hatujui ni nini kilimkuta mchawi huyu kwa sababu video hii haikuwa na maelezo sahihi ni nini kilitokea.
Anataka Winston Sports upati.
Hatukujua ni nini kilimkuta mchawi huyo. Huenda labda akajikuta kaanguka kwa sababu alikuwa uchi wa mnyama. Je, tuone maoni yako, huenda labda unaelewa chochote kuhusu video hii. Katika kupita pita huku na kule, vijana hawa walikuwa kwenye basi, mara ghafla wakashangaa mtu anaanguka juu ya basi lao. Kwenda kuangalia wakamkuta ni mchawi. Sijui ungekuwa ni wewe ungefanyaje?
Leo umeona mpya leo.
Ah, wallahi kweli mimi toka nizaliwa ndo naiona hii.
Ah, ndio kawaida, ndio mzunguko wa maisha huo. Yaani huo ndio mzunguko wa maisha. Ulijijua hiyo.
Si movie eh?
Eh.
Mwanamke huyo kwa aibu alishuka huku akiwa anatetemeka. Hatukujua ni nini kiliendelea baada ya hapa, maana video hii iliishia hapo na haikuwa na maelezo sahihi ni nini kilitokea baada ya hapa.
Kamera hii ya ulinzi, yaani CCTV camera, ilifanikiwa kumnasa mshirikina mmoja ambaye alikuja katika nyumba hiyo kwa ajili ya kuroga. Hatukujua ni nini kiliendelea kwa sababu mchawi huyu alipomaliza kufanya yake akapotea katika mazingira ya ajabu. Hao ndio wachawi bwana. Wao hawapendi maendeleo kabisa. Alipoona tu wamenunua gari basi wanaanza kuroga, ili mradi tu afilisike. Tanzania, Tanzania. Basi kwa sababu hiyo na video yetu imeishia hapa. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.